Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. TEAM ZARI mwanangu, sasa amepata hii taarifa kwamba Esma kamnyima mzazi mwenzake mtoto ili waweze kwenda naye kwenye 40 ya mdogo wake ambaye amepatikana kutoka kwa mama mwingine.
Mtoto. Kwamba ya mdogo wake mwingine. Kwa wanaanza kuona kwamba hii familia ina roho gani hii?
Alafu hivi TEAM ZARI aga wapendi ile familia ya Diamond.
Ya, hawapatani nao kabisa yani sasa hivi yani, kwa sababu toka kipindi kile Diamond hajapatana na Zari ndio kwa haipendi kabisa, lakini bora baada ya Diamond Zari kwanza kuonekana Simba anakuja mpaka kwa Mama Dangote wanafurahi nini, wakaanza kuenjoy, lakini huwa hawana 100% kwamba hawa watu ni watu wazuri, wanawachukulia kama vile ni wakina Mama Dangote ni wanafiki, ni watu ambao hawana upendo wa kweli, wanafiki, yani leo wanakuwa hivi kesho wanabadilika. Kwa hiyo huwa hawaikubali kabisa hii familia.
Sasa bwana, wameweza kuposti hapa video ambayo huyu jamaa akielezea PETMAN kwamba
Taraji hajaonekana kwenye shughuli ya mdogo wake. Makosa siyo yangu jamani, makosa ni yao wenyewe. Usione kama mimi nimekataa kumfuata mtoto kuja kufurahi na ndugu yake, lakini siruhusiwi.
TEAM ZARI wakaja akasema kazi ipo, watoto wa dada wanaishi na kaka, watoto wa kaka wanaishi na mama zao.
Watoto wa kaka, wanaishi
Watoto wa dada wanaishi na kaka na watoto wa kaka wanaishi na mama zao.
Hatari sana kwamba wakina Taraji wanaishi na Diamond, lakini watoto wa Diamond wanaishi na wazazi wao. Ni hatari, ni movie hiyo, ni series, maisha acha endelee kama kawaida. Kwa hiyo wanasema kwamba Diamond hakai na watoto wake, lakini anakaa na watoto wa dada yake. Watoto wa dada yake, dada yake naye hataki kumpeleka mtoto wake kwa babake. Kwa mambo ni moto, kazi ipo, msemo wa TEAM ZARI.
Huyu hapa anasema kwamba wamama wa Kiafrika bwana wanapendaga sana zaidi kwamba wanapendaga zaidi wajukuu wa mabinti zao kuliko wajukuu wa watoto wao wa kiume. Sasa Taraji anafaidi kuliko Tiffah, ingawa Zari ni chuma kingine. Watoto wake wanakula raha na malezi mazuri sana wanapewa.
Kwamba watoto wa Kiafrika wanapenda wa mama, wanapenda ujukuu upande wa mama, wa mtoto binti yake.
Wamama wa Kiafrika wanapenda sana ujukuu upande wa binti zao.
Kwa mfano Taraji hivyo,
Wanafaidi sana kuliko akina Tiffah.
wakina Tiffah.
Lakini wanamsifia Zari kwamba Zari ni chuma kingine. Kwa sababu wakina Tiffah wanakula malezi mazuri ambayo
Watoto wanakuwa vizuri, kila kitu kuliko hata hao ambao wako kwa bibi.
sasa kwamba kweli kabisa. Anasema kwamba Zari the Boss Lady hana shida kabisa. Anasema tabu ipo kwa wale wengine mpaka huruma. Zari yuko poa sana, anafanya mambo yake, hana stress. Tabu ni kwa wale wengine.
Kwa kina Hamisa na Tanasha. Kwani kwamba watoto wenyewe wanaishi maisha ambayo sio mazuri?
Hapo sasa.
Mbona wako tu poa jamani, au nyie tu ndio mnachukulia hivyo. Tanasha hajalalamika sehemu yoyote kwamba kwake hali imeshakuwa ngumu. Yuko fresh kabisa na hawazi, hana msongo wote, hafikiri chochote.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba akampa hadi damu aliposikia Nala Msizwa, lakini wapi? Kwamba akampa hadi damu aliposikia kwamba Nala Msizwa, lakini wapi? Taraji sio mjinga na Esma huyo sijui ameandika madudu gani? Huyo atakuwa ni Mchina amejifunza Kiswahili Instagram. Kwa sababu kwamba mwanamke akiwa bado anakutaka lazima akuwekee vikwazo. Enjoy tu na huyo mtoto mwingine.
Kwa sababu mtoto wako anakufahamu na anamjua baba yuko sehemu fulani. Atakuja tu hata siku moja, hata shuleni kwa atakuja atoroke. Au unaweza kaenda ukamfuata shule kwenda kumsalimia mtoto wako.
Sasa kwamba familia ile ina roho chafu jamani, ndio maana hawataki hata ndoa. Lo, mwingine sasa kwamba sio yao, kwamba sio yao wenyewe. Sema ya mama mtu, acha kuchafua familia ya watu, kwani ulizaa nao wote ile familia. Sema mama ndo kakunyima na sio familia imekunyima.
Okay. Sio kina labda anakuwa naamini kwamba kwa sababu Esma kama akiambiwa na mama mtu, kwa sababu anasema kwamba Petit alikuwa anapendwa sana na mama Dangote sana.
Kwa hiyo anahisi ushikaji haupo, labda anahisi labda Mama Dangote pia anaweza kawa amechangia sababu ya yeye kukosa mtoto, kupata mtoto.
Kila siku ushikaji haupo. Mchangizi.
Kwa hiyo ndio maana familia imeninyima. Kwa hiyo mama yake amekataa, ambao ni Esma kakataa kunipa mtoto. Sisi hatujui vingine sababu ni za nini, sababu ambayo imepelekea mpaka kanyimwa. Ulimkosea nini kingine? Weka wazi.
Kwa sasa kwamba Petiti alipitia mengi sana, kuwa na mwanamke kwenye familia ya ajabu kama ile, alafu Swahili mwingi kwenye ile familia ni mwingi sana. Kwa kweli hata mimi nisingeweza.
Okay.
Huyu mwingine akasema kwamba mambo mengine watoto sio ya kuyajua. Anasema kama wazazi wana ugomvi, anasema ila Esma anakosea sana, anatengenezea mtoto maisha kwamba amtengenezei mtoto maisha mazuri, bali anamharibia huyo mtoto. Anasema huyo ni baba yake tu na atabaki kwa baba yake forever.
Maisha yote. Kwa hiyo inabaki ni alama, kwa hiyo inabidi amruhusu tu. Lakini japokuwa tujui kwamba ni nini chanzo, ila wanasema kwamba kama tu kwa sababu utamficha mpaka lini, utamnyima mpaka lini wakati mtoto anakuwa.
Huyu mwingine anasema kwamba haya mambo ya kuzaa matabaka ni shida kwa watoto, ndio mkomage sasa jamani. Familia nyingine sio za kuvamia na kuweka kambi na kuzaa. Ila kweli ukianza
Kwani unakuwa unajua kama ya mbeleni atakuwa hivi, unakuwa hujui.
yanatokea haya. Kama Esma alifunga ndoa kabisa.
Ya, kwa sababu manake maisha yetu itakuwa hivi, kwa sababu huwezi kujua mbele.
Maana unajua sisi hapa ni forever hadi kuzeeshana.
Unajua watu wanabadilika kulingana na nyakati, mazingira. Mtu alikuwa labda kipindi kile mnaona hakuwa na nafasi ya pesa, labda amepata pesa akabadilika. Unajua zile ndio kwamba apata pesa tujue tabia yako. Huenda kipindi unamuoa alikuwa bado ni mtu ambaye ni mstaarabu nini, hana makuu nini, vitu kama vile mnapendana kweli. Lakini sasa ana uhakika kupata milioni, ana uhakika kwenye akaunti yake na ana smart milioni 200. Sasa ataiumisha nini? Kwa hiyo vitu kama vile, sidhani kama mtu unaweza kuwa mtu unajua kwamba hapa tabia yake itakuja kwa hivi. Mtu unamuoa mko fresh, lakini baadaye anakuja kubadilikia, anasema hivi huyu ndo wewe nilivyokuwa kuwa mstaarabu na nisifia, leo umekuwa hivi kweli? Kwa unataka nini? Kwa hiyo hizo vitu kama hivyo vinatokea sana kwenye mambo ya ndoa. Huwezi ukaacha kuwa watu kwa sababu eti utakuja nibadilikie, eti niangalie familia.
Umeingia sasa kwamba Esma ni lazima mtoto amjue baba yake hata kama kwamba hata kama upendo
Kama upendo.
au alikuwa, hata kama upendo eti. Anasema kisaikolojia unamuumiza sana mtoto, hata kama Petit angemkataa Taraji, kwamba hata kama Petit angemkataa Taraji ulikuwa umfate mwanaume mwingine ili Taraji aone kuwa ndani ya nyumba kuna baba. Sio kila kukicha anaona mama tu. Mpe nafasi baba yake aonane na Taraji.
Usimbanie,
Kwamba right kama Petit angemkataa Taraji, Esma alikuwa anatakiwa kutafuta mwanaume mwingine ili ndani Taraji aone
kuna mwanaume baba nini vile, yani kisaikolojia aweze kukua, akue vizuri.
hata kama sio babake.
Kama sio babake, sio hata mwambie tu babako huyu, hata unamuita tu hata uncle, yani zile anapata huku naenda kwa baba, naenda kwa mama, mama baba, anakuwa anafurahia.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.